In occasione dell'annuale corso sul foro interno organizzato dalla Penitenziaria Apostolica, è giunto alla sua 32esima edizione.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, sakramenti ya upatanisho ni muhimu sana katika safari ya maisha ya kiroho na uongofu wa ndani unaodai toba na malipizi ya dhambi ili hatimaye kukiri sifa ya utakatifu wa Mungu na huruma yake kwa binadamu mdhambi. Ni kwa njia ya sakramenti hii mwamini hupata msamaha na amani rohoni mwake baada ya kujipatanisha na Mungu, jirani na mazingira. Lengo kuu la sakramenti ya upatanisho ni upatanisho na Mungu pamoja na kanisa ambalo ni fumbo la mwili wa Kristo. Ni katika sakramenti ya upatanisho, mahakama ya huruma ya Mungu, mahali ambapo mwamini anaonja huruma na upendo pamoja na msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa ni mahali ambapo mwamini kutoka katika undani wake anaguswa na kupyaishwa huku akitiwa shime ya kusonga mbele katika hija ya maisha ya toba, uongofu wa ndani na utakatifu wa maisha. Upatanisho kwa wenyewe umesimamiwa kikamilifu kwa hekima na busara ya kanisa kwa kutumia nguvu zake zote za kimaadili na kisheria ili kulinda na kudumisha siri ya maungamo. Hiki ni kiini cha utakatifu wa sakramenti ya upatanisho na kielelezo makini cha uhuru wa dhamiri ya muungamaji. Mazungumzo yote yanayofanyika kwenye kiti cha huruma ya Mungu wakati wa maungamo yanabaki kuwa ni siri ya maungamo na kamwe hayapaswi kutoka katika kiti cha maungamo. Mwamini anapomuungamia Mwenyezi Mungu dhambi zake kwa njia ya padre, anafunua dhamiri yake kwa Mwenyezi Mungu ili kupokea neema, utakaso na maondoleo ya dhambi. Siri ya maungamo haiwezi kufunuliwa kwa mamlaka yoyote ya kibinadamu hapa duniani. Utunzaji wa siri ya maungamo unabubujika kutoka katika nguvu ya ufunuo wa kimungu na kukita mizizi yake katika sakramenti ya upatanisho kiasi kwamba hakuna mwanya unaoweza kulegeza msimamo huu, iwe katika kanisa na hata katika masuala ya kiraia. Sakramenti ya upatanisho inafumbata maana ya Ukristo na kanisa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco Ijumaa tarehe 25 Machi 2022 amekutana na kuzungumza na washiriki wa kongamano la majiundo ya ndani kwa mapadi wa ungamishaji, mapadi wapya na majando kasisi wanaojiandaa kwa ajili ya kupokea daraja takatifu ya upade. Katika hotuba yake amewashauri katika kipindi hiki cha Kwaresima kusoma na kutafakari tena na tena angalisho kuhusu siri ya maungamo lililotolewa na idara ya kitume kunako mwaka 2019. Ni waraka unaogusa hali halisi za watu wa nyakati hizi na changamoto zake, maana na umuhimu wa sakramenti ya upatanisho katika maisha ya mwamini kama kisima cha kuchota huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Kwa namna ya pekee kabisa, Baba Mtakatifu amekazia umuhimu wa ukarimu, kusikiliza na kuwasindikiza waamini katika upendo na utashi wa Mungu katika mang'amuzi ya waamini wanaoungama dhambi zao. Baba Mtakatifu Francisco Ijumaa tarehe 25 Machi 2022 ameadhimisha ibada ya toba na maondoleo ya dhambi sanjari na kuiweka Urusi na Ukraini wakfu kwa maombezi ya moyo safi wa Bikira Maria. Ibada hii imetanguliwa na maadhimisho ya upatanisho kwa watu wengi pamoja na maungamo na maondoleo ya dhambi ya mtu mmoja mmoja, tukio ambalo washiriki 800 wa kongamano la majiundo ya ndani kwa mapadi waungamishaji, mapadi wapya na majando kasisi wanaojiandaa kwa ajili ya kupokea daraja takatifu ya upadi wameshiriki. Waliokuwepo mubashara ni 250 na wengine 500 wameshiriki kwa njia ya mitandao na vyombo vya mawasiliano ya jamii. Lengo ni kuwafunda wahudumu wa mafumbo ya huruma ya Mungu ili waweze kuadhimisha kwa umakini mkubwa mahakama ya huruma ya Mungu, yaani sakramenti ya upatanisho. Msamaha wa dhambi ni haki ya kibinadamu, anasema Baba Mtakatifu Francisco, kwani kwa njia ya fumbo la Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, Mwenyezi Mungu amekuwa ni chemchemi ya huruma, upendo na ukarimu kwa wale wote wanaotubu kwa moyo wa unyenyekevu. Kwa njia hii waungamishaji wanashiriki katika mchakato wa kuponya na kutekeleza upendo wa Mungu unaowakirimia waja wake amani na utulivu wa ndani kama sehemu ya ikolojia ya maisha ya kiroho ulimwenguni. Ili mwamini aweze kuonja upendo, furaha na amani ya ndani, kuna haja ya waungamishaji kuzingatia yafuatayo: ukarimu, kusikiliza na kuwasindikiza. Baba Mtakatifu anakaza kusema ukarimu wawezeshi mapadi waungamishaji kuwasaidia waamini wanapokimbilia kwenye mahakama ya huruma ya Mungu. Ukarimu ni kielelezo cha upendo na furaha ya kichungaji inayotolewa kwa muungamaji kama ilivyokuwa kwenye mfano wa Baba mwenye huruma. Jambo la msingi kwa waungamishaji wenyewe ni kuhakikisha kwamba wao wenyewe ni chemchemi ya upendo na furaha ya kichungaji. Kusikiliza kwa makini ni mchakato unaomwezesha muungamishaji kujitoa bila ya kujibakiza katika hali ya uvumilivu, unyenyekevu na upole mbele ya mwamini anayekimbilia huruma ya Mungu. Huu ni mwaliko kwa waungamishaji kujenga na kudumisha utamaduni wa kusikiliza kwa makini ili hatimaye kutoa ushauri utakaomsaidia muungamaji katika hija ya maisha yake ya kiroho. Waungamishaji wakati mwingine wajitahidi kusikiliza na kusamehe bila hata kutoa ushauri. Kusikiliza kwa makini ni kielelezo cha upendo unaomwezesha jirani kujisikia kwamba anapendwa kweli kweli. Ni kwa njia ya imani kwamba waamini wanajiweka mbele ya waungamishaji na kufunua yale yaliyomo nyoyoni mwao. Kutokana na mantiki hii, waungamaji wanayo haki ya kusikilizwa kwa imani, haki inayosimikwa katika upendo unaobubujisha furaha ya kweli katika maisha. Muungamishaji anao wajibu wa kumsindikiza mwamini katika toba na uongofu wa ndani unaofumbatwa katika upendo na ukweli, ili hatimaye kung'amua mapenzi ya Mungu katika uhalisia wa maisha ya muungamaji. Mazungumzo katika kiti cha maungamo hayana budi kuzingatia siri ya maungamo. Mang'amuzi na ushauri wa maisha ya kiroho ni tofauti kabisa na maungamo. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema wito wa watu wote katika kanisa ni kuwa watakatifu. Huu ni utakatifu unaopata chimbuko lake katika kanisa, na kuna namna mbalimbali za utekelezaji wa utakatifu ulio mmoja. Katika muda mfupi wa maungamo, padri muungamishi asikilize na kung'amua mahitaji ya mwamini muungamaji ili hatimaye aweze kumsaidia kung'amua mapenzi ya Mungu katika maisha yake na tayari kuyatekeleza kwa dhati, kwani haya ni chemchemi ya mafao makubwa zaidi, njia ya furaha na amani. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu Francisco amewapongeza na kuwashukuru mapadri waungamishaji kwa huduma yao kwa watu wa Mungu. Wajitahidi kuhakikisha kwamba wanakuwepo kwenye kiti cha huruma ya Mungu, tayari kuwapokea na kuwasikiliza waamini ili kuwasindikiza katika hija ya maisha yao ya kiroho na hatimaye maondoleo ya dhambi. Hii ndiyo dawa mwafaka kwa magonjwa ya maisha ya kiroho na kiakili kwa watu wote. Jubilei ya mwaka 2025 iwe ni fursa kwa idara ya toba ya kitume kwa kushirikiana na wadau wengine kuhakikisha kwamba inakuwa ni kiini cha maadhimisho haya ili waamini waweze kujichotea huruma, msamaha na upendo wa Mungu katika hija ya maisha yao hapa duniani. Iwe ni fursa ya kukuza na kudumisha kipaji cha ubunifu, zawadi ya Roho Mtakatifu, ili huruma na upendo wa Mungu uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Ni muda kwa waamini kujipatia msamaha sanjari na kujichotea rehema. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea hotuba ya Baba Mtakatifu Francisco kwa washiriki wa kongamano la majiundo ya ndani ya mapadi waungamishaji, mapadi wapya na majando kasisi wanaojiandaa kwa ajili ya kupokea daraja takatifu ya upadre ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tukiziungama dhambi zetu, Mungu wetu atatupokea. Tena atatupokea kama yule mwana mpotevu. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Afichaye dhambi zake, Afichaye dhambi zake atafanikiwa. Bali yeye Aziungamaye na kuziacha, aziungamaye, atapata rehema. Bali yeye Aziungamaye na kuziacha, aziungamaye atapata